Kwa wewe ni mchawi. Usipokuzalilisha chifu ataniua mimi.
Sali sala yako ya mwisho.
Yeah, yeah, whoa, whoa. Yeah, yeah. Sekulu baba, sekulu. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah. Sekulu baba, sekulu. Sekulu ewe. Sekulu baba. Sekulu baba.
Kwangela, kwangela. Kwangela. Naongea mimi tutaingia asubuhi, naongea mimi tu mpaka mdomo unauma. Mdomo mpaka mdomo unauma. Ah. Hii yenyewe kabisa. Shamgwangela. Nimekumbuka. Hapa sasa kumbukumbu ndo zinakuja. Tena zinakuja hivi. Zinapandana pandana. Leo nataka nikusomee mashtaka yako yote. Makosa uliokosea kuanzia Januari. Hapana. Ngoja nikusomea wiki nzima ya leo. Hivi wewe mwanamke, leo nataka nikusomee mashtaka yako yote. Tangia Januari mpaka Januari. Ngoja kuanzia hili wiki limeanza hili. Juzi ile nimekwambia bwana mke wangu nenda shambani. Mimi leo nimechoka. Ukanijibuje? Eti mimi peke yangu usiende mpaka twende wote. Sasa kwa hiyo unanijibu mimi kunya, si ndio? Haya. Juzi jana nimekuja hapa nahangaika na masufuria sufuria, nafunua huko nafunua funua huko. Natafuta chakula hujaniwekea. Kwa hiyo wewe humu ndani ukipika chakula unakula wewe na mwanao tu, si ndio? Sinaongea nayo. Bo. Chakula mimi nafunua funua humu. Kwa nini chakula jana hujaniwekea? Kwa nini? Wewe unataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa wewe damu yako uko jikoni nitakuonyesha mchunga. Sasa hayo yote sawa, mimi nimekusamehe, lakini hili ndo limeniuzi jamani, limenikera. Jana usiku mimi nakwambia mkangu, sogea huku, sogea huku, tutafute watoto. Eti baada usogea wewe unamsogeza mtoto, eti wewe unataka mimi nifungwe, si ndio? Haya, kwa nini wewe jana nakusogeza wewe usogee huku utake unanisogezea mtoto? Kwa nini?
Si kwa sababu ulirudi umelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikiwa nimelewa tukitafuta mtoto, mtoto atatoka na alcohol, si ndio?
Hivi unajua nimekuchoka? Yaani tunaishi kama tuko kwenye vilabu vya pombe sasa. Nimechoka kuishi na mtu mlevi. Unapokuja kunichukua kwetu hukua hivyo, na ndio maana tukapata huyu mtoto wa kwanza.
Kwa hiyo ngoja, wewe unadharau pombe. Kwa hiyo unataka kuniambia mtu akiwa amelewa haruhusiwi kutafuta watoto?
Kwa hiyo pombe na familia yako kipi muhimu?
Wewe unadharau pombe, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia mtu akiwa amelewa akitafuta mtoto, mtoto anatoka naye kalewa, si ndio?
Pombe na familia yako kipi muhimu?
Tena ukome. Sawa? Kumbe wewe unijui. Wewe unaonekana wewe unataka kuwa mwanaume humu ndani, si ndio?
Pombe na familia yako kipi cha muhimu?
Tena ukome. Tabia yako kuzungumza pombe na kujifananisha na vitu vya ovyo uache. Sawa?
Pombe ni bora kuliko wewe.
Basi kama pombe bora, ishi na pombe, sisi turudishe kwetu.
Mpuuzi wewe.
Nimechoka makelele yako. Huko kote kwa majirani kote makelele ni yako.
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Mbona kama unataka kunipanda kichwani yani? Wewe unataka kusemaje kwani?
Kama pombe muhimu, ishi na pombe, sisi turudishe kwetu.
Wewe unanizoea, si ndio? Sigora, sigora. Sigora. Nenda kacheze. Nenda kacheze mwanangu. Maana sio tabia nzuri, mimi nampiga mama yako hapa afu wewe umekaa umekaa. Sasa nisikie. Mimi leo nataka nikuonyeshe cha mtema kuni.
Umeniweka mimi ngoma, si ndio?
Sasa wewe mjinga wewe. Eh?
Sekulu wewe, Sekulu baba, Sekulu baba.
Toka hapa. Mbuzi mkubwa. Mshenzi. Ebo? Wewe unanipanda mimi kichwani, wewe unanijua vizuri mimi. Ngenge na hakuna mjinga yoyote ambaye anaweza akaingilia hii kesi. Kwenda kwa babako. Shenzi.
Sekulu wewe, Sekulu baba, Sekulu baba.
Shemeji, nini tatizo?
Sekulu amenipiga tena.
Sekulu tena kakupiga?
Ndio.
Sekulu ana shida gani? Sababu ni nini?
Sijui. Karudi tena pombe yake kaanza kunipiga.
Basi sasa shemeji, wewe tulia. Ngoja mimi niende nikaongee naye. Sawa?
Niende nyumbani.
Sasa ukienda nyumbani shemeji, uone kama tatizo zinazidi kuwa kubwa.
Naona baba.
Shemeji, lakini ni mambo ya kuongea tu haya shemeji.
Mimi mwenyewe naweza nikakaa mwenyewe nikaishi baridi tu. Mimi mwenyewe kichwa changu kina minyoo. Nani?
Sekulu.
Nini?
Ndugu yangu.
Vipi, karibu.
Haya vipi? Mbona nakutana na shemeji huko analia, anasema umemfukuza, umempiga.
Kapigwa tayari nishapiga mtu. Nishapiga mtu kitambo.
Tatizo ni nini ndugu yangu? Tatizo nini?
Mimi sipendi dharau. Vitu vingine kwanza hata aibu kusema. Kwa hiyo wewe cha kufanya wewe achana navyo. Haya ni mambo tu ya kifamilia.
Sekulu, lakini unakumbuka kwamba yule ni mkeo. Wewe ukimpiga piga sana hivyo, ukimpiga piga sana hivyo, mke hatorudi yule bwana. Alafu utaishije ndugu yangu bila mke wewe?
Kwa hiyo wewe unajifanya ngariba. Unanirudisha mimi jando, si ndio manake? Sasa kama eti ukimpiga mwanamke, mwanamke lazima apigwe ili apate kunyoka.
Sekulu. Mwanamke hafundishwi kwa kupigwa Sekulu. Wewe mimi ni rafiki yangu. Ukiharibikiwa wewe na mimi nimeharibikiwa rafiki yangu. Sasa wewe tena unaambia mimi?
Mimi ndo sitaki sasa. Mimi nimeshasema haya, mimi Sekulu sitaki mimi unielekeze. Kwani lazima? Nimesema sitaki.
Kwa hiyo unagombana na mimi tena?
Wewe nani kwani? Wewe si mbwa tu kama mama jibwa.
Mimi huyo Sekulu, mimi mbwa leo.
Wewe mbwa.
Sawa, mimi naondoka.
Kwenda.
Lakini Sekulu wewe utakuja kunitafuta wewe.
Nikutafute kwa nini wewe? Mfano ni mimi nikutafute wewe unanijua.
Sawa. Hizo pombe zako wewe endelea kulewa. Na mke harudi yule. Mimi nakwambia Sekulu wewe. Mimi naondoka.
Utajua mwenyewe.
Mimi naondoka nakwambia.
Nenda.
Sawa.
Toka popote unapokuwa.
Sawa, mimi leo si mbwa. Sawa.
Tena sio jibwa, tena jibwa koko.
Sawa, naondoka.
Wewe ni jibwa koko ambayo niache na maisha yangu, umbwa wewe.
Basi, baki na maisha yako.
Kwani kulewa unalewa mpaka kama mwanamke nimemfukuza mimi, eh? Sasa kwani wewe kinachokuuma eti jamani, mimi si ndio nimemfukuza mwanamke, yeye kinachomuuma.
Ehe. Tena tena. Nilijua tu. Mimi nilijua. Yaani toka niko huko ndani nikajua huyu ni kibua tu. Ehe.
Kanipiga mgongo.
Kakuvunja wapi tena? Mgongo tena.
Ndio.
Hey, mama mimi sina msaada na wewe. Akakuvunja na mgongo wa pili.
Baba ataniua, ataniua.
Sawa. Wewe nenda mama, mama nenda huko huko. Nilikuwa nasema mimi hapa. Nilikuwa naongea mimi hapa.
Baba ataniua.
Ulikuwa unisikia. Mama nenda, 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 nenda. Nimechoka kelele zenu. Jamani na mimi ni binadamu mniache. Mnanizesha mapema. Jamani.
Wewe Sekulu unalala sana wewe. Wewe kuna cha mkwangira wewe. Sekulu. Wewe Sekulu wewe.
Washanifungua.
Karibu. Karibu mwanangu. Karibu, karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Baba, ujambo mwanangu?
Sijambo za salama za hapa.
Za kwenu? Ajambo naye mumeo?
Ajambo.
Ah, nashukuru. Naye Skola ajambo?
Sikula ajambo, kaenda shule.
Naye mumeo ajambo?
Ajambo mama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Sijamuona wiki nzima.
Mama, mimi nimekuja hapa. Sekulu ameshindwa kabisa kubadilika. Yaani imekuwa afadhali ya mwanzo. Yaani sasa hivi akirudi amelewa, mimi ndo kipigo napigwa kama ngoma mama.
Sasa
Sina raha.
kukenya kote niliko Mkenya mwanangu bado ana tabia hiyo.
Bado. Yaani hajabadilika kabisa. Yaani tena afadhali ya mwanzo, sio sasa hivi.
Ah, sasa tufanye kachukua tabia za baba yake. Babake anapiga huyu, akirudi kelele kelele, ni pombe hadi anatapika. Nashindana naye ndani humu. Sio vile unavyojua wewe mwanangu. Sasa matatizo aliyonikuta mimi naye mwanangu lazima yakukute ili iweje? Tabia ya baba naye mtoto kaichukulia hivi hivi. Babake anapiga huyo. Wakati mmoja nikamuumiza kichwa nikapasua kabisa. Kacha ukorofi. Naye atauacha ukorofi wake, nitamtengeneza wewe mwache. Sana kuja jioni, nenda mwanangu, kapike. Jioni taongea naye vizuri. Nenda mwanangu.
Sawa mama, ngoja mimi niende.
Haya. Baba mwanangu.
Wema.
Kwema za kwenu?
Ah, salama, naona unatoatoa magugu.
Nalima, muda umefika kupanda. Sekulu.
Mama.
Njoo kwanza nina maongezi na wewe.
Ah, mama, sungesubiri nirudi.
Kwanza na sasa hivi bwana nataka nigotoke niondoke.
Ah, sasa Pwimbwilu. Pwimbwilu nisubiri basi hapo, mimi nakuja, ngoja niongee na mama kidogo hivi. Unajua usipoongea na mama, usipotii unaweza kupata lazi. Mama.
Sasa mkeo jana kaja analalamika. Asubuhi tena kaja mara mbili. Nimechelewa kuja kulima sababu ya mke wako.
Ndio.
Kaja kulalamika, kwa nini unapiga kila siku? Hivi mwanamke anampiga, unampiga mwanamke ni mdomo sio ngumi.
Sasa mama, hivi ina maana kesi ndogo kama hiyo ndio amekuletea mamangu kweli?
Ndio.
Ina maana tumeshindwa kukaa nyumbani tukadiscuss na tukalimaliza?
Sababu wewe tabia zako mbaya na ni chafu.
Sawa, lakini mama, vilikuwa ni vitu tu vya kudiscuss mimi na yeye mke wangu tukayamaliza tu. Na hata hivyo mimi unajua ananiuzi sana. Sio kwako tu, anaenda kusema mpaka kwa baba yake. Sasa vitu kama hivyo mimi kiukweli vinaniuma sana. Na isitoshe sasa mimi sifanyi makusudi, sasa sijui hata nifanyaje, lakini ndio hivyo.
Sawa. Hivi mtoto wewe, nitakuombea lazi wewe.
Sasa mama huko tunafika mbali. Sasa masuala
Sababu gani uchukue tabia ya babu, mara ya bibi? Baba linapiga, babu linapiga, tabia zile zina mjukuu unachukua tabia ile ile.
kumbe mimi, kwa hiyo mama, kumbe mimi nimelisi.
Hivi kwa nini hamuachi?
Sasa kumbe nimelisi mamangu. Basi mimi siwezi kuacha kama ni vya kulisi.
Sasa umeulize chankwangira hivyo, namwambia mlezi mwenzio chankwangira. Wewe una aibu. Toka toka, nitakupiga na jembe toka.
Hey. Ah. Bara. Bara. Yeah. Hivi Beti zangu zingine zile ziko wapi zile?
Hizo.
Nataka nisikilize michezo.
Sasa mbona unaweka haraka haraka?
Unajua leo Simba anacheza, kwa nataka nisikilize michezo jamani, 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 vile vile vile.
Leo uende kusikiliza huko na kwenda.
Leo nataka nisikilize hapa, kule kuna jamaa linapiga sana kelele. Unaweza ukasikiliza kwa watu ukafungwa afu ukaanza kucheka.
Stop.
Hivi hauna buku hapo nikanunue beti?
Sina. Sina.
Sasa nitafanyaje hapa? Afu nimekumbuka kitu. Hivi we mama, wakati kungwi wako anakufunda yale maneno uliacha huko huko au?
Umeanza kunitukana.
Sio nimeamua kutukana, mimi nimeamua kuambia ukweli. Kungwi wako wakati anakufunda maneno uliacha huko huko mkoleni au ulikuja nayo?
Kama unanitukana si unitukane moja kwa moja. Mbona unazunguka?
Mimi sikutukana, mimi nakwambia ukweli. Kilichokusababisha ukatoa mbaliga zako hapo ukaenda kumwambia mama, kitu gani?
Ni ukweli au uongo?
Kwa hiyo tukigombana kidogo unaenda kwa mama. Tukigombana kidogo unaenda kwa mama.
Kwa sababu nimechoka ndio maana nikaenda kumwambia.
Mimi sipendi maswala ya ugomvi, sawa, mimi sipendi maswala ya ugomvi, maswala ya matatizo yaishie humu ndani.
Nimeenda kwa sababu nimechoka. Kwa hiyo maana unataka siku nife humo ndani wakute maiti wasijue ni kitu gani kimeniua, si ndio?
Hata kama kufa utakufa tu, kama ulipangiwa utakufa kwa kipigo utakufa tu. Lakini tabia kwenda kumwambia mama yangu kwamba mimi nakupiga, mimi siji mlevi, mimi sipendi.
Lakini si kweli mlevi?
Sawa, hata kama unalewa wewe, sinalewa mimi, mimi sipendi bwana. Hata hivi unavyotoka hapo unaenda kwa baba yako huko, sio unamwambia mimi nakupiga, mimi sipendi. Wewe unajua kupigwa wewe? Wewe ungepigwa ungekuwa hapa wewe. Au unataka niongee nionekane na gubu eh?
Navumilia. Navumilia.
Mimi sipendi.
Basi naomba unisamehe, naomba yaishe.
Sio no, sio yaishe.
Sio ujanja. Lakini na mimi sitaki ulewe.
We, yaani mimi niache kunywa pombe, mimi niache chamkwangira.
Basi nakupa hiyo 1000 ya betri. Bye.
1000 beti nipe, lakini msiwezi kuacha pombe. Yaani mimi niache chamkwangira.
Sasa nikikupa hiyo 1000 si naenda kunywa?
Tutajua huko huko. Mimi nataka beti.
Na ukilewa si ndo unanipiga?
Sasa kama ukupiga hapo zitakuwa sio bibi. Yaani ikatokea nimelewa nimekupiga au sio mimi. Wewe utakuwa umepigwa na chamkwangira.
Anayekunywa nani?
Hata kama nikunywa si mimi lakini mimi sipendi bwana. Mambo ya humu ndani sio mumu.
Na ukiendelea kuongea sikupi 1000.
Haya basi nipe basi hiyo buku.
Kachukue pale juu ya dirisha.
Mimi mpaka niende huko bwana. Hebu acha niende huko huko bwana. Nikaangalie. Sababu ya beti. Mimi nimekuja nina shida bwana.
Hey bwana.
Hebu kama una beti naomba unipatie, nataka nisikize mpira. Leo mnyama anacheza, mnyama Simba. Hey. Dambara tabiri.
Wewe uogope?
Niogope nini?
Wewe uogope wanyama kucheza?
Hebu nipe beti bwana. Leo Simba anacheza, Simba anacheza, mnyama. Hebu nipe beti bwana. Mimi nisitaki masuala yako ujinga jinga bro.
Mi bwana betri sina bwana. Sina.
Hai, kama beti una basi acha mimi nikaendelee kucheza na mke wangu. Wewe unajifanya beti unanyima tu mjinga
Kwani ndio hiyo ulichojia?
wewe.
Hiyo tu.
Hicho tu.
Haya bwana, vipi leo kilabuni uende?
Mimi leo kilabuni siendi bwana. Kila siku nakununulia wewe tu, nakununulia wewe tu. Na mimi nishachoka bwana. Wewe mtu gani una tafadhila?
Kwani mara ya mwisho si mimi ndo nimekununulia?
Acha ujinga. Wewe mara mwisho si mimi nimeuza kuku pale alafu tukaenda kilabuni. Hela ya kuku yote tumeenda kunywea. Mke wangu nikarudi akanipiga. Mpaka akaanza kunicheka. Au wezao.
Nakumbuka bwana. Sawa, sasa mimi kijana wangu mjini amenikumbuka bwana, amenitumia visenti twende.
We, amekutumia hela.
Amenitumia visenti, sio hela bwana.
Mwenzangu wewe umewahi kuzaa, umezaa mapema, uzao wako wa kwanza nzuri.
Na mimi lazima nihakikishe naweka heshima. Wana kijiji wote kwenye kijiji hiki wajue kwamba
Sasa kama itawezekana leo tununue ndoo kubwa. Ili tuigonge wawili tu mimi na wewe. Tukitoka hapo tuko bwi.
We. Haya bwana. Twende bwana, twende tuwai. Kijana wangu akaniambia tena leo jioni baba nitakutumia.
Usindile. Usindile.
Anaga.
Usindile. Usindile.
Anaga.
Hii nakwambia lazima tukarekodi. Sawa Nyabe?
Lazima twende studio bwana.
Tunaenda studio, tunaenda kurekodi. Sasa si twende kwa Msigwa au twende kwa Laiza?
Mimi nafikiri twende kwa Msigwa bwana, kwa sababu uzuri wa Msigwa tunaweza tukafika pale sisi tukaimba verse yake akaingiza chorus.
Sasa we sikia we Nyabe.
Sasa tunaweza tukaenda kurekodi kwa Msigwa hii nyimbo yetu, akasema hapana, Msimba mwibadilishe mwimbe kwa Yesu mtu wa dini.
Yeye ndio yule pale ni mchungaji, lakini anaheshimu sana mawazo ya mtu bwana. Hawezi kwenda pale.
Ah, twende. Ah, usindile. Ah, usindile.
Anoga.
Ah, usindile. Ah, usindile.
Anoga.
Ah, usindile. Hapo sasa tutafute vesi. Tushapata kiitikio.
Mimi nafikiri hapo vesi bwana, tumwachie Msigwa bwana.
Tumwachie Msigwa.
Hapo Msigwa ingize vesi. Wewe unaonaje?
Sawa, itakuwa jambo jema. Ah, usindile. Ah, usindile.
Anoga.
Iwana walamka. Amlamke.
Anoga.
Ah, Waluguru watakuwa wataipenda sana hii.
Lazima waipende. Kwa sababu kwanza ni nyimbo ambayo tunaimba kihisia.
Ndio. Wewe lete cha Mgwangila hicho, mbona unakaa nacho muda wote? Unataka kuzaa nacho au? Ibo? Vipi bwana? Hata kama umenunulia ndo unakaa nayo wewe tu muda wote.
Bwana, mazingira mpe bwana.
Ah, fresh.
Mpe anywe alewe.
Wewe mbona unywa?
Mimi naumwa.
Ah, leo hiyo.
Mimi naumwa.
Leo hiyo. Labda.
Tembwari tunwe.
Wewe bwana Nyabe, wewe si ulisema unataka kiwanja?
Bwana umepata?
Huyu bwana ana shamba anauza. Sasa ongea naye vizuri, kama una hela ongea naye vizuri.
Wewe bwana, shamba lako unauzaje bwana?
200,000.
200,000?
Eh.
Kwani unauza kijiji wewe? Punguza bwana.
Mimi natoa 100,000.
100,000.
Eh.
100,000. 100,000 bado nyingi. Wewe huwezi kupunguza punguza kidogo bwana?
Mimi natoa 20.
20. Mpunguza tena bwana.
Mimi na hasa hapo mimi naona mimi natoa 10.
Hiyo hapo imebaki 60,000, 60,000, 60,000. 60,000, punguza punguza bwana.
Mimi na hasa hapo mimi naona mimi natoa 10.
Unaweza ukanifanyia 1,700.
Nakuuzia.
Inawezekana. Wana nani? Sawa, sasa sikiliza. Unaweza kunifanyia 1,500.
Ina mbaya.
Wana nani? Haina shida. Bwana hiyo imeisha bwana.
We. We hilo unalouza shamba au
Ngoja bwana.
Shamba.
Kweli ni shamba lakini.
Shamba.
la kwako au la ulisi?
Eh. Hamna so Bukujero mimi nauza.
Bukujero. Hii hatari. Ausindile. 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 Wewe unanitegea umbwa wewe. Ausindile. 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 Sogea, tunaomba tupishe. Wenye mji tunaomba tupite.
Sekulu,
Wewe nani huyo? We.
pesa yangu iko wapi?
Pesa gani wewe? Pesa gani wewe unanidai mimi?
Maagano yetu ilikuwa ni wiki 3. Wiki 3 zimeshapita sasa. Sijakuona nyumbani.
Maagano gani? Maagano gani? Mimi na wewe tunaagana nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unataka niagane na wewe nikupe kiki wewe mpumbavu?
Ngoja, we.
Ongea naye wewe, ongea naye.
Ngoja kwanza. Huyu mimi ndo namuweza. Wewe unamdai wewe.
Ananidai wapi bwana?
Wewe sawa, unamdai sema tukupe.
Anazingua.
Sekulu, mimi nina shida na wewe ujue, sina shida na huyu.
Usinisukume, unanisukumaje kama unamdai wewe?
Bwana sikia, wewe mimi unidai na huna uwezo kunifanya lolote, umbwa mkubwa, kenge, kalbu. Kwanza nani ananidai?
Sasa Sekulu, pesa yangu
Wewe ananisukuma.
Wewe
utanipa lini?
We.
usinipige, acha pesa. Wewe unanipiga wewe unanijua mimi.
We. Kuwa makini bwana, sawa?
Kweli pombe sio chai. Kulewa mnalewa, pesa mtaki kulipa. Sasa nasema hivi, nisikilize hapa.
Achana, toka bana. Mimi sitaki bana.
Chote.
Sasa nakwambia hivi, pesa yangu naitaka.
We, sikiliza.
La sivyo pale shamba nisikuone unalima.
Utajua wewe bwana, toka. Shamba wewe una shamba wewe bwana, mbwa kabisa wewe.
Unaifanya unadai wewe.
Kenge kula fuko.
Wewe unadai, unamdai nani wewe?
Chana naye bwana.
Eh?
Mtoto wa marehemu wewe bwana.
Hebu ngoja nimpige ngumi kwa.
Ah bana, bwana. Tanipa kesi.
Nitakuumiza umbwa wewe.
Tanipa kesi.
Kenge.
Ausindile.
Eh.
Ausindile.
Wewe bwana, mimi nyumbani kwangu kelele sitaki, sawa?
Nini? Sawa.
Unakuja kusababisha mimi nipigwe na mke wangu.
Kwa hiyo tumefika kwako hapo unajifanya unanikataa. Unanikataa au sio?
Ah.
Ah, unanikataa.
Na ngoja kwanza kuambia cha kelele. Sawa.
Ah, sawa.
Tofauti yangu mimi na wewe ni wewe unapiga mkeo ngapi?
Mbili. Hiyo mbili.
Moja.
Moja. Moja.
Wewe unapiga mkeo, mimi mke wangu ananipiga. Sawa.
Ah, mimi nambutua. Kama awe mimi nambutua. Anasema nambutua.
Sawa, sasa bana basi bana semesha.
Mimi nambutua. Sina kwambia ndio nambutua.
Ah, sawa, ndo nishazikea sasa, usinilazimishe. Usinilazimishe.
Mimi mke wangu akileta za kuleta mimi napiga. Piga piga mpaka anakwenda kusema. Mpaka yeye mwenyewe kwa babake.
Wewe, yule mkeo kuna siku atakukimbia wewe.
Kwenda umbwa wewe.
Siku hizi wanawake hawapigwi wewe. Siku hizi mwanamke
Sawa. Sawa, sawa.
unampiga mabusu, sio unampiga fimbo.
Sikia. Sawa, sikia basi fanya basi. Kama uko na kaugali kidogo na panya. Panya si umekamata jana panya, hujakamata panya.
Ngoja niangalie.
Sawa, mimi sawa.
Sawa. Ngoja niangalie kama wapo, mimi nakuletea. Wewe kaa hapo sikiliza redio bwana.
Sawa, mimi redio, wewe redio.
Sawa. Eh.
Redio. Ha? Mimi nataka nigombee udiwani. Alafu hichi kijiji nawaambia wanakijiji wote. We nguruwe, kelele mbwa we.
Umekucha. Skola mama. Hem, nenda kule kacheze.
Hapa. Skola. Mbona unaniona babako unaondoka? We kwani? Oh, long time, long time kitambo. Yaani mimi masuala ya hisabati, Kiingereza, nini. Mimi nimeanza kusoma kabla hata Nyerere hajazaliwa. Mpaka Nyerere hajazaliwa. Mimi nakaa hapa leo siogi, sili na nakunya hapa hapa. Na uniambie lolote. Wewe mama wangu amemwambia kitu gani?
Kwani haya mambo si tushaongea mchana yakaisha?
Wewe umeongea na nani? Wewe nani umeongea naye?
Na wewe hapo mume wangu.
Wewe mpumbavu, wewe mchana umekaa na nani? Umekaa na mimi wapi wewe?
Wewe mchana si ndio umekuja hapa ukaniomba shilingi 1000 ya beti wewe?
Wewe mimi mpumbavu nini? Mimi na ziki gani eti ninaomba buku? Mimi nikuombe wewe buku wewe. Yaani mimi bosi eti nikuombe wewe buku. Eti ninaomba buku wewe mpumbavu. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi sijapenda, na kwa sababu sijapenda leo nakwambia hapa naua mtu. Ni kuonyesha watu wanapigwaje. Unawatania watu ambao wanapiga. Mabati ili ningekupiga ili hautaambia ngoja. Mimi nataka nikuonyeshe. Mjinga. Pigo kwa fuko. Eti nimepigwa hoja kupigwa leo nataka nikupiga kipigo kimoja kinaitwa kalungu yeye mpumbavu wewe. Mshenzi mkubwa. Oh, sheko. Wewe bado. Wewe unajua kupigwa wewe? Nakuuliza. Wewe unajua kupigwa wewe? Shenzi, na ukirudi hapa nakuua. Ole wako niona unakanyaga mama. Sasa nipaja kala moyo mimi hapa. Na usirudi hapa. Bora alifoko. Cheza na mimi, mimi ndo mnyanyange mwenyewe original. Hao wengine wote hao wana buruza buruza tu. Sasa kucheza na mimi, mimi ndo Lord Lofa.
Wewe Kibua. Kibua. Nini tena? Ehe. Tena.
Baba Sekulu amenipiga tena.
Amekupiga tena?
Ndio.
Tena amekupiga. Safari simwachi. Safari naenda kumuonyesha sasa. Sitamwacha. Ah, twende, twende. Twende.
Yeah, yeah. Whoa, whoa.
Mimi nasema siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Unipige mwanangu namna hii? Yaani unipigie mtoto wangu namna hii? Wewe, oya, oya. Halo, halo. Nazungumza na wewe. Wewe si Sokolo. Eh? Mimi nilikukaja mara ngapi?
Wewe unaongea mara ngapi na nani?
Nimezungumza na wewe mara ngapi? Eh? Nasema na wewe hapo. Nimezungumza na wewe mara ngapi? Eh?
Kwanza
Kuhusu mtoto wangu. Angalia nini? Umefanya mwanangu ngoma nini? Kila siku mara ngapi mimi nakuja kuzungumza kesi zenu?
kwani
Eh? Wewe mara ngapi umesema nimeacha pombe? Eh?
wewe, hebu ngoja, mbona unataka kunitania?
Sio ngoja utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini kwa?
Ngoja kwanza.
Wewe sasa kunitisha.
Kwani wewe unasemaje?
Bwana mjomba mjomba. Mjomba mjomba. Mjomba mjomba. Nitakutoa roho.
Wewe ngoja kwanza.
Oho, wewe unataka unifanye nini?
Wewe utanifanya nini?
Wewe utanifanya nini? Nilikukanya mara ngapi? Sawa. Nimezungumza nawe mara ngapi kuhusu mtoto wangu? Eh?
Mimi huyu nimemuoa ni mke wangu, hivyo nitapiga mpaka nenda kaburini.
Kama wewe umemuoa ni mke wako na mimi ni mwanangu.
Sawa, wewe unataka kusemaje?
Sawa? Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe?
Wewe unataka kusemaje?
Wewe unajua uchungu wa mtoto?
Basi haya, ondoka basi, ondoka, ondoka na mwanao.
Sawa, naondoka.
Ndio, ondoka naye.
Naondoka, ndio, naondoka.
Ndio, ondoka na mwanao.
Wewe bwana unatuchanganya, nenda bwana. Sawa, naondoka na mwanangu.
Ndio. Na usitishe.
Kwani wewe ni mtoto wako, huyu ni mwanangu.
Pumbavu.
Wewe vipi bwana wewe? Usitaki kunichanganya bwana wewe. Wewe usitaki kunichanganya bwana.
Una lolote. Mimi nakwambia wewe, uniambie shika.
Wewe nani anayekubali mwanae? Sawa, potelea mbali, shika.
Nguo nimenunua mimi.
Sawa, unanitupia nguo mimi, utakuja kuona.
Subiri.
Ya, utakuja kuona nitakachokufanya. Wewe ni sawa.
Utanifanya nini bwana wewe?
Utakuja kuona mbaya.
Mwanao amekuja hapa hana hata nguo, shika.
Wewe utakuona nakwambia. Sawa, utakuja kuona mbaya.
Pumbavu.
Wewe nipe tu nguo.
Shenzi, shika.
Nakwambia na nitarudi hapa. Na nitarudi kwa ajili yako hapa.
Unaona kufanya nini? Toka hapa.
Sawa, mimi nitarudi kwa ajili yako.
Kwenda.
Haya, naenda.
Pumbavu. Mimi ndo Mnyenyange original. Wewe kenge tu. Wewe utanifanya nini? Nani unanifanyaje? Utanifanya nini yani kwa mfano? Bora fuko. Mimi ndo Lodilofa. Sasa kama unataka nirudie michezo yangu ya zamani njoo.
Nyako masa. Yani vikilelo mbona makulu.
Mambo gani?
Nakusinyambike mboga iva. Lakini baadaye ni ishumbi naye la nzoka yako kwado. Zitsogende kwani.
Nilelo rimyako ndaida kunyalupirima.
Mwe, basi mnyako anawile huyo mpaka kushideke kwa makobero. Nifike kushideke kwa makobero baba imale kana vanduki.
Dona imale kamusuza kamamboke wake.
Ayo kwanza balaa sina mbone.
Jamani. Tatizo nyie wa Mwenda mwa maskini sana.
Na ndio isemekana sewa mwendo masikini oda yutubana sana.
Make kulombalomba mtsidi mpungu tetanu wa Mwenda.
Na kweli walongo masikini unotomala siku yasi. Kila siku mtseke kwa mate mlombeke viwa. Kila siku mtseke kwa mate mlombeke viwa. Ukaeno tutolomba siku yasi. Lakini nase iso ipo mwaka takuya matajiri. Na kato tajiri wouza nase tunaugure.
Mbale wangu.
Oh.
Ng'ombe sendi nkagule vino.
Pero mke wangu senti sambi naera.
Kwaera kolo tutendaje?
Tanene nzala yonyawa. Pero mpaka tuende tubama bama.
Nengendo miyako nojuta kuya kweli kwa male nyewe mwenda umaskini tu. Hamna lolote, mimi kabisa sitaki hata kuolewa na nyinyi.
Basi genda kwa sehemu nyingine.
Nile maona. Kwani vi?
Haya basi. Nete kukola.
Hivi hizi akili zangu au hata hivi kweli mimi Sekulu jamani, kweli mimi jamani wakufanya ujinga ule jamani. Sasa mke wangu kaondoka. Kwa mimi nimebaki na mtoto tu. Sasa mimi nitaishi maisha gani haya?
Ah, Sekulu.
Ah.
Habari yako bwana?
Safi bwana.
Cha kwanza ni kukupongeze kwa matusi yako ya jana.
Matusi?
Na kingine kilichonileta hapa swala la pesa.
Bwana, hebu nitake radhi bwana. Mimi nimekutukana wapi wewe?
Najua huwezi ukakumbuka. Kwa jana silikuwa pombe.
Ndugu yangu, basi bwana naomba unisamee kama nimekutukana kweli na wewe. Basi unisamee bwana. Hiyo labda itakuwa mbwali hiyo. Yaani mimi nikinywa jamani mimi nina balaa. Basi bwana unisamee bwana ndugu yangu. Mimi pombe tena. Aka mbwali nene bali. Unisamee bwana. Basi bwana unisamee.
Mimi nilishakusamehe tokea jana. Najua pombe ndio inayokuponza wewe.
Ndio hata mimi naona.
Yote hatuyasahau.
Ndio.
Mimi nazungumzia lile la jana. Nigie pesa yangu. Jana ulisema nije nichukue pesa, lakini matokeo yake niliambulia matusi tu.
Sasa basi mimi naomba nivumilie kwanza kidogo. Si unajua na matatizo, mke wangu kaondoka jana hivyo na kesi.
Sekulu, kama ni subra nimeshakusubiria sana. Mpaka wiki nimekuongezea, eh? Mpaka leo hujanilipa pesa yangu. Lakini kulewa nalewa na nilijua jana ulivyokuwa nalewa nikajua kabisa pesa utakuwa nazo. Leo tena mpaka ali matusi. Nilijua kabisa pesa ipo. Lakini leo unaniambia pesa hauna. Basi fanya kitu kimoja. Yule jamaa kule analima na kule kuna nguo zako.
Nguo zangu bwana zile.
Zile nguo bwana enda kazifuate.
Sasa anazifuata.
Kwa sababu kwa ninavyomjua yule tabia yake, akianza kulima anaweza akachukua na zile nguo akazivaa.
Sawa basi nguo zangu mimi uniangalizie basi bwana.
Basi wewe enda kazichukua.
Nitakulipa ndugu yangu. Wangala. Sasa mbona mambo yashakuwa magumu tena?
Amekukimbia Sekulu,
Shamba limeondoka, mke wangu ameondoka.
Sekulu,
Sasa mimi nitaishi maisha gani Sekuru?
Molonga kwambe migunda midogodogo mwahera. Wamaze ambe ndo wenye wese wamwenda wenye kumuji. Wamaze wenye kumuji. Lakini kwa sababu awano wamaze wamtanguriani mwemwe wa mwenda kutokana na ujanja, kutokana na wala wajomba wao wa mwande wa wano wamaza wakari. Zawakari.
Sawa sawa.
Zawakari.
Sawakari.
Zawakari. Wamaze. Zawakari.
Lo mzee tutende kama wao.
Lero tutende kama wao. Lero kama nanupatila sendi lako sambi kune migunda wouza na wogule. Hata ndugu yako isendi kunayo wewe nawe mugurire nawe mugwe kama wawalawala.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa mjomba. Kwa kweli sio umaskini wa mwenda utuzidi. Na kama sio mwenda umaskini utuzidi shaniomba. Mjomba. Na siye toba matano tulawe. Tuende kwa mganga tukalo maskini uno. Umaskini wetu tsoma tabai na siye. Senga tufanikiwa loloso wa mate watu bana.
Alo kweli, alo kweli dada.
Lumbu nini kuilikiza vulongile lobi tugendeni kweli kwe muganga tukalole watupata maskini baya au tupata lazima tatugendeni kwe muganga.
Sawa gendo. Sawa sawa.
Eti wewe mwanangu Sekulu, hivi tabia zako hizi za kupiga mwanamke, leo yuko kwa bibi, leo kwa mama, kesho yuko huku, hivi hizi tabia utaziacha lini?
Yaani mwenye mama hata sielewi. Mimi nashangaa, mimi si hata kwa nini. Mimi hata sielewi mamangu yani. Aija.
Uelewi?
Mimi naona kabisa atakuwa hizi pombe ambazo nazokunywa. Kwa sababu haiwezekani nimempiga mke wangu, nimempiga na baba mkwe. Nimemfukuza kama mbwa, kweli.
Au unavutana mibange bange yako labda? Sasa ninachokwambia utopata mke tena kama yule.
Sawa, basi mimi naomba basi unisaidie mamangu. Nenda basi hata kule ukweni.
Niendege hivyo hivyo mimi kila siku nikaombe msamaha, nikaombe msamaha. Si ulikuwa mtoto, sasa hivi mzee mzima, una mwaka wa 15 kupiga ni kupiga hivyo hivyo. Na yule mwanamke hutompata tena.
Sawa, na ndio maana nasema nenda basi kaniombee msamaha ukweni kule wanisamee.
Nenda mwenyewe ukapige magoti, sio mimi.
Basi mama, ndio hivyo tena, nitafanyaje sasa?
Hivi nikutolee lazi ndio useme kama kweli mama anasema? Nimekukanya mara nyingi, lakini mwanangu ukutaka kuyasikia, ngoja uyaone.
Sasa mimi mama nafanyaje sasa eh?
Kwanza unanichefua hivyo. Mimi sishindi kukupiga mangumi na nitakudunda kweli, ukinichefua nitakudunda mimi. Ndevu kunyoa hutaki, nywele kavi gogondilo vasiafu, basi unaishi tu.
Sasa mama, haya matusi sana, tunatukanana sasa mamangu sasa.
Sio matusi. Unanijua mimi kama mako.
Sawa, basi mimi naomba basi nisaidie mamangu. Nenda kazungumze.
Kwanza toka nenda, unanichefua.
Sawa, basi naomba nisamee mamangu.
Nenda kwanza kajifikirie. Nishakwambia nenda.
Sekulu baba, Sekulu, Sekulu wewe, Sekulu.
Skola mwanangu. Umeshamkumbuka mamako eh? Haya, sasa mamako ule hapa harudi. Kwa sababu mamako amezingua. Sawa? Sawa mwanangu, nini moshi? Puliza, puliza. Puliza, puliza magimbi ya hivi, puliza magimbi ya hivi. Hata mi pia nimeshamkumbuka sana mamako, lakini ndio hivyo sina namna, nimemfukuza. Naona hata aibu kwenda kwao. Sasa mwanangu, wewe tutaendelea kubaki hapa hapa wote, sawa? Nikiona mambo yanakuwa magumu na kupeleka kwa bibi yako. Utaenda kwa bibi bwana. Sinywi tena pombe mwanangu. Mwanangu pombe naacha. Mimi nikinywa pombe nakuwa mkorofi. Na mimi ya mambo nimelisi kutoka kwa baba. Baba yangu mkorofi sana, anampiga sana mama. Mama mwenyewe anajua. Kwa hiyo sasa mwanangu, mimi sitakunywa tena pombe, sawa? Puliza, puliza, puliza moshi. Puliza mama, puliza ya hivi. Nasikia nimemtukana baba yake, nimemsema. Kwa hiyo naona hata aibu. Kwa hiyo Skora wewe vumilia tu.
Bado. Bado. Sasa hivi tunakula, sawa mama? Hey, sasa hivi tunakula, kwa hiyo ondoa wasiwasi. Hata mimi mwenyewe najisikia vibaya mamako ameondoka hapa. Roho inaniuma. Si ndio? Hey. Ila nitaacha pombe, sawa mwanangu? Pombe sitakunywa, maana pombe ninavyokunywa naona ndio zinaleta shida humu ndani. Lakini uzuri mwanangu wewe sikupiki kwa sababu haniuzi, mamako ananiuzi. Siri za ndani anatoa nje. Na ukija kuolewa ukiwa kwa mume wako usitoe siri za ndani, sawa? Hey. Hey.
Banzi.
Ah, Sekulu.
Hey, vipi?
Ah, vipi?
Naona kubuira. Vipi bwana?
Ah, safi bwana.
Vipi kwema hapa?
Kwema ndugu yangu, anaambia.
Safi.
Waenda shamba hivyo?
Nataka niende kupalu kule. Nataka nikachukue kuni, unajua naishi maisha tabu sana kipindi hiki.
Sawa.
Yaani mambo yamekuwa ni vululu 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 nyumbani. Hapa ninapokuambia hata usingizi wenyewe hauji.
Sekulu. Hata sijui nakusaidiaje. Maana wewe mwenyewe unajua kabisa sababu ya hili tatizo ni nini. Nimejitahidi mimi kwa uwezo wangu wote kukuambia Sekulu, punguza kulewa. Wewe ukilewa mkorofi, mke unampiga mpaka kaondoka sasa.
Banzi. Hapa sija kwa ajili ya kulaumiana Banzi. Hapa nimekuja nahitaji unishauri, nahitaji msaada wako. Sawa?
Sawa.
Kitu ambacho mimi nachokuomba, naomba upate kuzungumza na mke wangu anirudie. Mimi nitakufa siku si zangu jamani. Nateseka.
Sawa.
Nitakufa.
Sawa.
Sawa?
Lakini sasa uniahidi kitu kimoja. Mimi niko tayari kwenda kupambana, kwenda kuongea naye kadiri ya uwezo wangu wote. Lakini kwanza wewe uniahidi utaacha kulewa au utapunguza. Maana wewe ukilewa ndo unakuwa mkorofi, yani huelewi.
Yaani katika vitu vyote nitafanya, lakini sio kuacha pombe. Hapana. Pombe. Unajua mimi mwenzio, mimi nisipolewa sina raha. Yaani mimi nisinywe cha mkwangila? Hapana. Na katika sehemu ambazo mimi nimelogezewa, nahisi kabisa aliyeniloga mimi atakuwa amenilogea kwenye pombe. Mimi Sekulu, mimi nisipokunywa sina raha, sina amani. Na nikinywa lazima nitaanzisha fujo. Yaani mimi ninywe pombe nisianzishe fujo. Nisipige kelele barabarani. Yaani ninywe pombe watu wasijue kama nimelewa.
Sawa.
Watu wasijue kama nimekunywa. Siwezi Banzi, siwezi.
Sawa, sawa Sekulu. Sasa hapo ndipo kwenye tatizo na mimi nitashindwa kufanya chochote. Kwa sababu wewe ukilewa husikii, wewe ukilewa ndo mke unampiga. Kama unakumbuka mimi mwenyewe tuliwahi kugombana kwa sababu ulilewa. Yaani wewe Sekulu ukilewa mkorofi.
Hii hatari. Mimi mwenyewe hata siamini. Bwana, yule mama si ananitaka yule mama kilabuni. Hai.
Kwa hiyo wewe umfukuze mke wako alafu uende ukatembee na vimama vingine vilabuni huko?
Hapana. Mimi sikumfukuza mke wangu kwa ajili yake. Nashangaa tu ghafla mke wangu simuoni. Kumbe nililewa nikamtimua bwana. Yeye na baba yake wote nikawatimua. Hapa hata sura yangu sijui hata nitaiweka wapi. Haya lamba damba shikar prupri achara.
Kweli wewe kweli ukilewa wewe unakuwa mkorofi. Yaani baba mkwe wako umempiga. Yaani umempiga baba mkwe wako, umemtoa manundu.
Mimi nashangaa. Nashangaa ujasiri nimeutoa wapi wa kumpiga baba mkwe?
Wewe nimeshakwambia.
Ali.
Wewe ukisha kunywa pombe unakuwa mkorofi. Hii cha mkwangila wewe ndio inakusumbua. Na nikwambia uache. Acha.
Kumbe
Wewe unakunywa maji. Kunywa maji inakutosha.
mimi hata mimi nilishagundua kumbe mimi ni kinywa cha mkwangila ndio nakuwa balaa, nakuwa nuksi. Ndio maana nampiga piga sana mke wangu. Na mimi kwa nini nakunywa cha mkwangila? Na mimi kwa nini?
Sawa. Sasa sikiliza nikushauri.
Mimi sikuamini. Sikuamini kabisa.
Wewe nisikilize.
Wewe ni mlevi mwenzangu, mimi nakuamini vipi? Utanishauri nini mimi wewe?
Sikilize. Yaani pamoja na ulevi kuna wakati ulevi unaisha. Na mimi hapa kichwani hakuna pombe.
Labda nikae vizuri nikusikilize. Unataka kusema nini?
Nenda muombe baba mkwe wako msamaha, mke wako rudi nyumbani.
Hapana. Hapana. Unajua uso umenyimwa nywele, Ili uwe na haya. Mimi naona hata aibu kwenda kwa baba mkwe wangu. Labda hapa nikaongee na mama.
Mama
Nimwambie bwana mama, mtoto huyu kaa naye. Ni mtoto nimpeleke kwa bibi yake akatulie, ataniua mimi, nitakufa mimi na mapresha.
wewe hebu fanya hivi kichwani kwako, fanya hivi. Fanya hivi. Unasikiaje? Unasikiaje?
Nasikia ngili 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 ngili.
Hivyo vitu vinatakiwa vitolewe.
Hey, hey, hey.
Uweze ukampeleka mtoto wako kwa mama yako. Lazima mtoto wako ukae naye mwenyewe. Wewe cha msingi nenda kwa baba mkwe, muombe msamaha.
Atakaa naye kwa kipindi hichi ambacho mimi bado sijaweka mambo yangu sawa. Sasa mimi na mtoto wangu tutaishije?
Una mambo gani wewe ya kuweka sawa? Mambo gani ya kuweka sawa? Una.
Labda kule ningetaka kwenda muda nipige cha mkwangira kidogo ili uso usiwe na aibu, maana
Umeona sasa? Mimi nakwambia we kinachokufanya we mkorofi ni hiyo cha mkwangila. Afu tena unataka upige uende kwa baba mkwe. Haya. Kama unataka ukamvunje meno, kunywa cha mkwangila afu nenda kwa baba mkwe.
basi sawa sawa sawa, basi nitajitahidi niondoe hata aibu. Unajua uso umenyimwa nywele ili uwe na haya, uwe na aibu. Sawa, nitajitahidi. Nikipata muda hata kesho asubuhi tu mapema kabla chikwili ngana anye, mimi nitaenda.
Bwakila, kuni umeshaleta? Eh? Alafu mnacheza cheza tu. Na wewe hebu acheni kelele hapo. Sawa?
Hodi.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Bwakila, hebu niletee mgeni kiti bwana.
Asante.
Ndio bwana.
Hey, baba shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana.
Sija.
Habari za huko tokako?
Huko ni kwema, ni kwema.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana.
Nikusaidie nini bwana?
Bwana baba, mimi nimekuja hapa nahitaji tuyazungumze ili tupate kuyamaliza. Maana tangia mke wangu ameondoka kiukweli kabisa sina amani. Nyumbani kule nyumba imekuwa chungu. Kwa hiyo nimekuja baba, nahitaji tuyazungumze. Ikiwezekana
Endelea, endelea.
okay, sasa ikiwezekana ongea na binti yako apate kunirudia. Kwa sababu mtoto nyumbani kule anasumbua sana, na si mtoto tu peke yake. Mara chakula, kumpa chakula, mara nini, kwa mambo yamekuwa ni mengi. Nimeweza kujua makosa yangu. Nimekuwa nikimpiga na kunywa pombe, lakini sasa hivi nimebadilika. Sinywi tena pombe, nimeacha, sitampiga tena. Kwa hiyo naomba tusahau yote yaliyopita. Naomba nisaidie, ongea na binti yako.
Sikiliza kijana. Huyu mwanangu hapa nyumbani alikuwa anaishi kwa amani kabisa.
Ndio, ndio.
Hakuna shida. Na hapa nyumbani hajafukuzwa, ni nyumbani kwao.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa toka alivyoisha safari hapo, ulivyomchukua, umeenda naye, umekaa naye huko, yaani umemfanya kuwa ngoma. Kila siku ni malalamiko. Eh?
Ni pombe tu.
Sasa imekuwa ni ofisi ya malalamiko hapa.
Ile ilikuwa ni pombe tu.
Kwani toka mwanzo ulikuwa kujua kama ni pombe?
Ndio nimejua sasa hivi. Yaani sasa hivi sasa ndio nimejua kweli zile zilikuwa ni pombe. Ndio maana nataka
Sikiliza kijana. Si umenielewa? Nisikilize kwa makini.
nakusikiliza vizuri.
Njia uliokujia naomba urudie hiyo hiyo.
Mimi nimekuja na njia hii ndio nimekuja nayo.
Utoke nayo hiyo hiyo.
Sasa
Naomba, sitaki kero. Si umenielewa?
kweli kweli
Msitake kunikorofisha.
kweli. Yaani hata mimi naona kweli ile ilikuwa ni kero. Yaani kweli ile ilikuwa ni kero. Ni pombe tu, sio mimi.
Kwani toka mwanzo ulikuwa unajua kama ni pombe? Naomba uondoke kijana.
Sasa baba, tusifikie huko. Mimi nimekuja hapa nataka tuzungumze. Mimi nitakufa.
Sitaki kurudia maneno mara mbili mbili. Nafikiri unanijua mimi.
Basi tusifikie huko.
Usinichefue kabisa roho yangu saa hizi.
Sasa. Kibua.
Naomba ondoka.
Basi Kibua.
Mbona unaelewa Kiswahili?
Nataka nimuage tu.
Naomba uondoke. Mimi si nimekwambia uondoke.
Sawa. Kibua, mimi naenda Kibua. Kibua, kwa heri. Baba, hata dakika moja.
Bwakila, hebu fungulia mbwa. Kibua.
Baba.
Nadhani umemwona mwenzio amekuja hapa. Amekuja hapa analalamika. Mtoto kule nyumbani anamsumbua. Kwa hiyo amekuja anaomba msamaha, umsamee. Hatorudia tena kukupiga, na pombe ameacha, amebadilika. Je, wewe unasemaje?
Baba, mimi nimekusikia Na nilipokuwa ndani nilikuwa nawasikia. Lakini baba, mimi hapa kweli natamani kurudi. Nampenda mtoto wangu, nampenda mume wangu. Tatizo baba, Sekulu akilewa ni mkorofi sana. Yaani sana, akilewa yani mimi ndo nakuwa kama ngoma. Mimi kurudi kwa kweli, hapana.
Sasa tufanyeje? Kwa sababu mwanangu mimi nakupenda. Mimi ninachofia ni hicho tu, kupigwa pigwa kila siku. Yaani mimi makelele yenu yananikera kweli yani. Kila siku malalamiko, mimi nachoka jamani. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe ndio muamuzi wa mwisho. Sikiliza moyo wako unasema nini au unaamua nini. Mimi siwezi kuingilia mahusiano yenu. Si umenielewa mwanangu?
Ndio.
Akili kichwani mwako.
Kama kweli ameacha pombe, nitamfikiria. Nitafikiria, nitarudi. Kama kweli ameacha pombe. Au wewe baba unasemaje?
Mimi sitaki kuingilia mahusiano yenu. Yaani wewe ndio muamuzi wa mwisho.
Sawa, mimi nitamfikiria.
Sawa. Na ufikirie umpe jibu maana mtoto anasumbua kule. Basi nenda kaendelee kachemshie chai basi kidogo. Ili nipate kwenda shamba hapo, nikaangalie angalie na nini.
Na viazi au miogo?
Miogo si ipo, jana nimeleta.
Ipo.
Chemsha kidogo. Alafu jembe langu unitolee jembe dogo fupi lile.
Kwimbwilo.
Ah.
Chanikwilangile.
Ah.
Yani nenakona kama lose wa mwendo umaskini utuzidi sana.
Ah.
Lero nonga miyangu nani kwe mganga tugende.
Sawa dada, tugende tubama kwe muganga, tugende turitsia make sio wa mwendo maskini utuzidi.
Lokali kwe mganga tugenda kuwe.
Kwe muganga tugenda ng'anda hadi ng'anda, tugenda turitsia kwe muganga tofika tu.
Sawa sawa.
Sasa bwana shemeji, mimi kwanza nashukuru tulivyokutana hapa. Kwa sababu yule bwana anasumbua. Sasa hivi amebadilika. Sasa tangu abadilike anasumbua kweli kweli. Kila wakati, yani kila tunapoonana, bwana kaniombe msamaha, bwana kamwambie, bwana kafanyie hivi. Sasa mimi kidogo mambo yangu mengi. Lakini nashukuru leo tumeonana shemeji. Kiukweli kabisa, naongea mimi kama shemeji yako. Yule bwana amebadilika.
Kwa unavyomwona kabadilika.
Amebadilika kabisa. Mimi si unanijua nakaa naye jirani pale. Yaani amebadilika kabisa. Mimi siwezi kukudanganya shemeji yangu. Wewe mwenyewe unaona.
Pombe.
Pombe hataki tena. Yaani hataki, sio kwamba anakunywa kidogo, hataki kabisa. Ameacha. Na ndio maana mimi leo hii napata ujasiri wa kuja kuongea na wewe kitu kama hiko.
Jana mimi nimekutana naye akaniambia hivyo kama unavyoongea wewe. Lakini imani yangu mimi hainionyeshi kama kweli amebadilika.
Ni muhimu, ni lazima. Yaani ni lazima wewe usielewe kwa kutokana na mazingira mliko mkiishi pale. Lakini mimi sasa shemeji yako ndo ninakwambia, amebadilika kabisa. Yaani pombe sio kwamba kapunguza, hataki kabisa. Ameacha. Na ndio maana mimi leo hii napata ujasiri wa kuja kuongea na wewe kitu kama hiko. Kwa hivyo sasa bwana, mimi ninachokiona, ninyi mkutane, myapangilia haya mambo ili yaishe. Muweze kurudi na maisha yaendelee kama kawaida. Maana si unaona kuna mtoto pale skola anateseka sana. Yaani licha ya yeye bwana kuteseka SEKULU juu ya mtoto, ila mtoto pia naye anateseka. Lazima atakuwa amekumisi mamake.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi kama hilo umenielewa shemeji, mimi nashukuru. Na ukirudi shemeji, hata mimi pia nitafurahi sana.
Haya,
Kwa sababu bwana maisha tunajua yanakuwa magumu ukiwa unaishi peke yako.
Haya, mimi nashuka zangu hapo.
Haya, na mimi ngoja nifike nyumbani hapo.
Haya.
Basi mimi nashukuru maana mimi huyo huyo nimpikie. Nimtafutie maji ya kuoga, nifue nguo. Kiukweli nateseka. Tangia mama yake ameondoka napata tabu sana.
Tuondoke naye.
Mama wewe mchukue tu, wewe nenda naye tu.
Si nilikwambiaga? Asiyosikia la mkuu vunjika guu. Asiofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kama hivyo unavyoteseka na mtoto. Mke kaondoka. Nimekwambia nenda kapige magoti kwa mkeo arudi.
Sasa
Unaniambia mambo yako ya ajabu ajabu, sijui nini. Hiyo mipombe yako nayo kunywa sasa inakuzingua. Na sasa guu lako lishavunjika hadi hapo.
mama, lakini usio muda wa kulaumiana, usio muda wa kulumbana.
Wewe mwenyewe unaniambia mimi nimelisi. Sasa mimi nani sasa? Mimi nani? Kati mwenyewe nimelisi haya mambo. Sasa wewe unavyoniambia hivyo unanichanganya. Wewe Skola.
Mipombe mipombe kutwa mzima kilabuni mwanangu.
Mama bwana, acha hayo mambo bwana.
Acha mipombe yako hiyo.
Skola.
Nimekwambia mfuate mwanamke arudi, lakini hutaki kunisikia. Asosikia la mkuu uvunjika guu, ndo guu lako hapo lishavunjika.
Sawa. Sawa.
Asa mtoto kijini mpeleke hapo, mpeleke nani?
Mama, usi muda kulumbana mama.
Umpelekee nani?
Sasa unanichanganya.
Huyo mwanao mpelekee nani?
Ay, ramba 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 ramba.
Namchukua lakini kila upande.
Skola. Skola. Jinga wewe. Kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila. Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Asante sana.
Karibu. Vipi ndugu yangu? Kwema kabisa.
Kwema sio kwema.
Ah, pole pole sana. Na ukishasikia mtu amekwambia kwema sio kwema, naweza kaa nyumbani njaa. Ah, hichi kijiji kina njaa. Wewe. Vipi bwana, mambo yanaenda?
Sekulu, pesa yangu mimi utanilipa lini?
Ah, unajua nilivyokuona hapa ndo nimekumbuka. Sasa mimi nikaa nafikiria hivi kwenye kijiji hichi nani nani ananidai? Ndio nikakumbuka kuna wewe na Mzee Kisado. Mzee Kisado ananidai na wewe unanidai. Sasa afadhali nimekuja. Maana nimewakumbuka kwa sababu nina mpango wa kuwalipa hela yenu. Dili langu linatiki muda si mrefu. Vipi lakini kwema kabisa nyumbani? Watoto? Ah, lile shamba lako umelima vizuri.
Mimi naona Sekulu,
Nimepita pale nimeona mahindi yamechanua yako hapa. Mpaka mimi nikapita nikasionekane. Ah, wewe kijana kiboko. Hala da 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 da. Sasa wewe katika hichi kijiji mimi nitahakikisha na kupigania na kupambania unapewa mkulima bora. Yaani mkulima bora katika hichi kijiji una
pesa yangu utanilipa lini? Ila mimi naona ile shamba limekushinda.
Shamba gani tena?
Shamba limekushinda, kwa hiyo inabidi uachie wenzio nao.
Hamna, mimi mbona shamba lijanishinda? Mimi shamba haka shamba lijanishinda, ila tu nashangaa tu kwa nini sipate hela kulipa. Lakini sasa mimi sinamtegemea bibi yangu, yupo Dar es Salaam pale airport Nyerere, pale Nyerere nini pale, yupo pale. Na yeye kazi yake ndo anafanya fanya hivi. Ukiona zile ndege zinashuka afu kuna vitu kama anavishikashika. Hujai kuona hata kwenye TV au kwenye simu au kwenye magazeti anafanya hivi. Kwa hiyo nilitegemea angenipa hata milioni zangu 20, amesema nitakupa. Na mbona nilitegemea ningekulipa wewe, ningemlipa na Mzee Kisado au ningelinunua kabisa ile shamba. Sasa mimi naomba naomba unipatie hata siku tatu. Naomba nipatie siku tatu, mimi nitakulipa pesa yako.
Siku tatu.
Au hata 4 kama au hata 5.
Siku tatu.
Yaani mimi pesa siku hizi tu.
Okay, sawa. Mimi nakupa wiki moja.
Nashukuru. Nashukuru.
Ndani ya wiki moja usiponirejeshea pesa yangu, shamba utaliacha.
Ndio. Ndio. Ah, ndugu yangu, kuliacha shamba. Unajua maisha ya kijijini huku bila kulima ndugu yangu, nitakula nini? Nitazalilika. Mimi nitajitahidi. Mimi hata ule nguruwe nitakupa wewe. Mimi nitakupa wewe. Kabana ndugu yangu nguruwe kaa naye, alafu tutapigana hesabu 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 mpaka miaka si mitatu si minne. Alafu hivyo. Au niuzie kabisa kwa sababu hela zinazokuja ni nyingi. Kama vipi nituuziane kabisa ile shamba? Yaani masuala kodisha kodisha na unanikodisha na kulipa kwa mwezi, au niuzie kabisa kama vipi? Kama itawezekana.
Unajua wewe ni muongeaji sana,
Sana. Mimi mwenyewe najishangaa.
lakini kwenye masuala ya malipo hauko vizuri.
Na mimi nashangaa.
Ila mimi nachokwambia kwamba wiki hii ikipita hela hujanirejeshea, basi shamba utaliacha.
Ndio.
Kuna wenzako pia wanahitaji kulima.
Sawa kama sawa. Sababu wewe ndio mwenye shamba bwana. Wewe ndio utaamua kama utaniachia au
Mimi naona nimemaliza, kwa hiyo acha mimi nikuache.
Ah, sawa vipi lakini sasa kama utakuwa una shilingi 1000 hapo ni azime kwa sababu
Cha msingi ikishafika wiki moja niletee pesa yangu.
sawa. Shamba. Yaani mtu ananichimbia mkwala. Alafu bora shamba lenyewe lingekuwa kubwa, yani kashamba kenyewe ni kadogo. Alafu shamba gani lile kile mimi tangia nimepanda pale sijawahi kuvuna. Shamba gani lile? Mvua inanyesha mahindi yanakoka, shamba gani lile? Alafu na mimi kwa nini nadaiwa? Kwa nini mimi ni mzito jamani wa kulipa madeni ya watu mimi. Kwa nini? Hii itakuwa pepo hii. Ila napata afu
Sekulu baba, Sekulu baba, Sekulu wewe, Sekulu, umempiga mke wako, umempiga mkwe wako.
Kibua. Kibua wangu tu mami. Kibua mama.
Naomba unipe hata dakika mbili tu tupate kuzungumza.
Niache, nachelewa.
Sawa Kibua jamani. Kibua wangu tu mami. Kibua wangu tu mami.
Utaimba utaongea.
Nitaimba kidogo. Unajua mistari nimeitengeneza ina wiki ya pili sasa. Nikasema nikikutana Kibua nitamwambia. Haya mama, mimi naomba nisipoteze muda. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Unajua Kibua, kwa muda mchache tu umeenda kwenu, naona umenenepa. Yaani hapo ndo nagundua kabisa kweli mimi nilikuwa nakutesa, kweli mimi nilikuwa nakufoja Kibua.
Kwetu sipigwi.
Ndiyo, kwenu pigwi, mimi nilikuwa nakupiga na kudunda, nimekufanya ngoma. Lakini nikwambie tu kitu ambacho kizuri, ambacho kinaweza kikaufurahisha moyo wako. Mimi sikufichi, katika vitu ambavyo nimevikumbuka kutoka kwako ni ule tu karibu wako. Pale nyumbani si unajua tuko tunalala wote, sasa hivi nalala mwenyewe. Kwa kile kitanda nakiona kikubwa, nakiona kikubwa kila siku kinapanuka. Kile kitanda mama kitakuja kubomoa nyumba ile. Sasa basi mama, mimi naomba unisamee Kibua wangu. Unaona mambo hayo? Kibua, nimebadilika. Sipigi tena, hata pombe sinywi. Muona mambo hayo? Hiyo ndio habari nzuri.
Kama ulijua umebadilika, kwa nini usinitafute mwenyewe? Ulijuaje kama tutakutana hapa?
Mimi si nilijua mimi sina wadudu, na wadudu kichwani, yani na majini. Kwa hiyo akaniambia ukienda huko utakutana na Kibua, Kibua wako. Hata majini anajua kama mimi nakupenda. Na ile juzi nimekuja kwenu pale, ile babako bado kidogo tukunjane. Mimi ningemtia ngumi, lakini nimheshimu tu kwa sababu ni mkwe wangu. Kwa mama tuachane naye. Mimi bwana naomba unisamee. Kiufupi Skola amekukumbuka sana, amekumisi Skola. Kwa mimi naomba unisamee bwana, urudi nyumbani, tuishi wote kwa pamoja.
Basi haya majini yako yakikukaa sawa, utanitafuta mwenyewe nyumbani kwa muda wako.
Kibua mama, Kibua. Kibua wangu. Kibua. Sawa, nikipata muda nitakutafuta.
Sekulu we, Sekulu baba badilika tabia wewe baba e.
Kibua.
Sekulu oh, Sekulu we, Sekulu baba badilika tabia.
Baba, sisi bwana tumekuja kwa sababu ya lile swala letu lile la huyu bwana kuliweka sawa ili hawa watu waweze kurudi katika nyumba yao, kwa sababu huyu bwana mimi nahakikisha amebadilika kabisa na pombe ameacha.
Mimi sina shida. Nyinyi wote ni watoto wangu. Mimi sina shida. Na ninachotaka mimi ni amani. Huyu awe na amani na huyu awe na amani. Haya magomvi magomvi haya kwenye nyumba hayana maana yoyote.
Kweli kweli.
Na hayaleti maendeleo, mnagombana na nyumba yoyote ikikosa amani haiwezi kuwa na maendeleo hata siku moja. Mimi nakwambia. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Ila tu natoa angalizo kwako wewe bwana na huyu bwana. Si umeelewa bwana? Litakapojirudia tena, huyu bwana akampiga tena mwanangu. Kwa kweli ugomvi hauko kwa mwanangu tena. Ugomvi uko unahamia kwa huyu bwana. Na nafikiri unajua mimi ni mkorofi.
Nakujua.
Mimi ni mkorofi, huwa sipendi sana ugomvi. Nafikiri wewe mwenyewe ushawahi kuja nyumbani unakuta mimi nakaa na mama yako. Ushawahi kuona nagombana na mama yako? Hata huyu mwenyewe shahidi. Si umenielewa bwana? Mimi sihitaji magomvi bwana. Mimi bwana sina shida. Sawa bwana. Nimewaruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa. Sawa mwanangu. Au unalionaje mwanangu?
Mimi sawa.
Basi nenda kachukue nani vitu vyako ili muongozane na mwenzio. Sawa?
Sawa.
Na wewe bwana siku moja moja uje tutembelee. Sio mpaka watu wagombane bwana, eh? Unakuja siku moja moja tutembelea tunaongea
Kuhusu mimi bwana wala usijali, lakini sema huwa gashamba kidogo kuna tusumbua sumbua mambo mengi mengi kidogo.
Haina shida.
Lakini tutafika hapa nyumbani hamna tabu.
Sawa sawa.
Bwana Bangala, nashukuru sana bwana.
Wewe bwana,
Maana hakuna kitu ambacho nimemisi kama kulala na mke wangu. Kuna kitu ambacho ni
wewe ubishi wako ndio unasababisha yote haya.
ndio. Sasa hivi sibishi tena. Sasa hivi mambo ubishubishi hapana. Sitabisha tena.
Shemeji, umemsikia baba alivyosema?
Nimemsikia.
Alafu yule babako anaonekana mkorofi yule.
Sasa hivi mambo
Kwa hiyo nikikupiga basi tuachane na wewe.
Tutarudi.
Tupite ndio rahisi bwana. Mambo
Alafu bwana mkiwa pamoja hivyo mnapendeza sana.
Yule babako anakaa hapa. Hata kutadia wewe. Twende bwana, kodi kwenu bure.
Na safari akiondoka mimi tena simo.
Hata kutania wewe.
Ah, nakwambia kama alivyosema baba hapa.
Twende bwana, tusifikie huko. Tusifikie huko bwana.
Na mimi hivyo hivyo.
Hata tusifikie huko.
Yeah, yeah, whoa, whoa. Yeah, yeah, Sekulu baba, sekulu. Yeah, yeah, whoa, whoa. Yeah, yeah, Sekulu baba, sekulu. Sekulu,